From Kiambaa sub-county have challenged the EACC and DCI to fast-track the investigations on the KEMSA scandal. At the same time, Kiambu Governor James Nyoro and Kiambaa MP Paul Koinange urged political leaders to desist from interfering with the probe.
We have come today to declare that it is
Karo, thank you so much. Thank you, someone to take for the
Sasa kama pamoja, kwa sababu tumepoteza muda mwingi sana. Sasa ni wakati wa Kiambu ku catch up na other counties na hata waheshimiwa, na nasema tena asante sana Mheshimiwa Koinange, naambia wengine ambao tuko nao tutumie hii muda wa kusaidia watu wetu. Vita tutakuja, uchaguzi utakuja na utakuja na uende. Asanteni sana kanisa. Najua tutaenda pamoja, na kama vile nimesema, tafadhalini tuombe. COVID haijatoka, tusifikirie hivyo. COVID bado iko, na kwa hivyo tutaendelea, tutashikana na Mheshimiwa Koinange, tutajua vile tutaendelea kuwasaidia hata kwa hizo sanitizers. Unajua yetu sasa ni Kiambu ni kubwa, lakini tutaona vile tutawasaidia kwa hizo sanitizers.
Now, the Federation of Women